Hapo Kamombo ndio nilienda nikahubiri tukiwa na ndugu fulani huu wa sahi ni pastor huko Eldoret. Tukachangiwa spika mbili.
Hiyo wakati.
Spika mbili na mixer moja. Sasa tulianza na hiyo.
Haya, asante mpenzi mfuatiliaji wa channel zetu za Wana Matengenezo, Biblia Nuru ya Dunia, Warning Voice of the Last Days na zingine. Nikukaribishe sana leo tukiwa na Mwalimu Ndacha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Ndeme.
Huyu nafikiri mnamfahamu, ni mwalimu ambaye amesumbua Waislamu sana. Kwa leo ningependa tuweze kupata historia yake akitupatia ushuhuda safari ya imani, mahali ametoka ama mahali alipoanzia mpaka alipofika sehemu kama hii. Lakini kabla tujaanza, ningependa tupate ombi fupi, alafu ndio tuingie kwa kumuelewa sana ama kwa kumjua kwa undani mwalimu wetu Francis Ndacha. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, asante kwa nafasi nyingine tena ambayo umetupatanisha na mtumishi wako, na kushukuru na kulimii jina lako. Wote watakaopata ushuhuda huu, wache kawajenge, wache kawaimarishe, ikatuandae sote kwa ajili ya marejeo yako. Kuwa nasi katika mahojiano haya, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Mtumishi, utaweza kukaribia kusalimia watu, alafu tutaweza kuendelea baada ya salamu.
Kwanza nianze na salamu za amani. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Asante mtumishi Ndeme.
Asante. Nafikiria kwamba wewe si mgeni katika mitandao.
Naam.
Watu wanakufahamu.
Naam.
Lakini kuna wengi ambao hawajajua kabisa ulianzia wapi katika safari ya imani.
Naam.
Mara nyingi unapokuwa unahubiri labda unaweza guzia tu ka historia kadogo.
Naam, naam.
Lakini hawajajua ulianzia wapi.
Naam.
Sasa swali la kwanza ambalo ningependa watu waweze kufahamu. Kuanza kufanya debate na Waislamu, ulianza kufanya debate mwaka gani na ulianza anzaje? Tukianzia na swali hilo, karibu.
Kwanza Ndeme, mimi si mtu sana ambaye anaweka history sana ama anaweka miaka na miezi. Hata wakati mwingine mimi nasahau hata nilizaliwa lini. Nasahau. Sasa nadhani ya kwamba mimi sasa hivi ni kama niko na miaka 15 hivi mpaka 18 ninapohubiri, kwa sababu nilianza kuhubiri wakati ambapo nilipobatizwa. Sikupoteza muda mwingi. Nikafuatana na watu ambao walikuwa wanahubiri na sana walikuwa wanafanya debate na Waislamu.
Okay, asante.
Naam.
Kwa hivyo na kabla ubatizwe, ulipata wapi ujumbe wa Kiadventista? Ulipatana nao kwa njia gani? Kwa njia ya kusoma karatasi pamphlets za unabii ama ulipata watu wakihubiri ukawasikiliza? Kulikuwa kuwaje pale?
Kwanza habari za kukua Muadventista ama kukubali mahubiri ya Waadventista wa Sabato, nilikuwa Kitale na nilikuwa nimeenda kufanya biashara ya kuuza viatu vya mtumba. Sasa mahali nilikuwa nafanya kazi hiyo ya kuuza viatu vya mtumba, ndipo nikapatana na mahubiri. Sasa yale mahubiri yakawa yamenishawishi na ndio nikajitoa kwa ajili ya kubatizwa, na nikabatizwa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kitale Central, ndipo nilibatiziwa.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unauza tu viatu zako ukapatana na mahubiri.
Lakini nilikuwa na maswali mengi kwenye akili yangu kwa sababu nilikuwa nimekosa matumaini na imani ya Kikristo sababu ya kugawanyika sana madhehebu. Sasa nikawa najiuliza kwa nini madhehebu yamegawanyika hivi wakati wanaabudu Mungu mmoja. Unapata mtu anapita kanisa, anaipita ingine, anaenda ingine, badala aende hii iko karibu. Sasa nikaona kama kuna mshike mshike katika imani ya Kikristo.
Kabla tuingie hapo sana kuelewa.
Naam.
Huko nyuma ulikuwa imani gani?
Huko nyuma nilienda makanisa mawili.
Nilienda kanisa moja linaitwa Gospel Outreach na lingine linaitwa Full Gospel.
Zote za Jumapili hizi.
Zote zilikuwa ni kanisa za Jumapili tena za kiroho.
Na labda ulipokuwa kule Full Gospel na Outreach, uliwahi sikia habari ya Waadventista huko?
Huko kwetu hakuna hiyo, hata hiyo Waadventista, hata kusikia Sabato ikisemwa Kuna sikuwahi sikia.
Haikuwa iko.
Sikuwahi sikia kabisa.
Sasa ulipokuja mjini kufanya shughuli zako Ukapatana na hiyo habari.
ndio nikasikia hiyo habari. Ndio.
Ni nini kilikupelekea pako ka give up? Maana ukifanya biashara naamini ya kwamba ulikuwa ume give up kwenda kanisani. Nini kilikufanya uka give up kwenda kwa hiyo kanisa ambayo ulikuwa unaenda pale nyuma?
Nili give up kwa sababu ya kuona imani ya Kikristo imegawanyika. Na nikaona kana hakuna Mungu. Kwa hivyo mimi hata nilikuwa nimeacha kwenda kanisa zamani na nikawa mtu muidaji wa nyama. Kwa hivyo kazi yangu ilikuwa ni ya kwenda kuida wanyama siku ya Jumapili. Wengine wakienda kanisa, mimi nachukua ubwa zangu naenda kutafuta wanyama msituni.
Huko ilikuwa ni ushago kama sijakosea.
Huko ushago nyumbani.
Kwa hivyo ulikuwa muindaji.
Nilikuwa muidaji. Mimi nilikuwa muidaji wa wanyama. Nilikuwa nikitoka asubuhi Jumapili narudi jioni kama nimepata mnyama ama sijapata, lakini nilikuwa mimi ni muidaji.
Baadaye sasa ukapatana na ujumbe. Sasa ulipopatana na ujumbe, ujumbe huo walikuwa wanafanya mjadala na Waislamu.
Ujumbe huo walikuwa wanafanya mjadala na Waislamu. Na bado akili zangu zilikuwa zinawaza mimi kuwa Muislamu.
Baada ya kuona Ukristo hawaelewani.
Wakati nilipoona katika imani ya Kikristo kuna mgawanyiko, niliona kama Waislamu hawajagawanyika kwa sababu nilikuwa sijasoma Uislamu. Nilikuwa sijajua Uislamu kama wako na madhehebu. Kwa hivyo nikaona kama wao wanaelewana katika kuabudu Mungu.
Na ni kweli kabisa, kama wewe hujui imani, hata wewe unaonifuatilia, vile Waislamu wanavyoapia, appearance yao, tabia yao tu, mavazi yao, unaweza ukashawishika ukafikiria ya kwamba ni wa kweli. Lakini unaposoma imani yao ndipo utakuja kujua ya kwamba si watu wa kweli kabisa. Kwa hivyo ukashawishika kuwa Muislamu.
Sasa mimi nikawa nimeshawishika, lakini sikuwa nimehubiriwa na mtu. Ni mimi tu nilikuwa nina mawazo kama hayo. Lakini kwa bahati nzuri nikapatana na mjadala ya Waislamu na Wakristo. Na huo mjadala ukaendelea kama nasikiza kwa makini. Mwisho ikafika mahali wameweka topic ya kwamba kama majini wataenda mbinguni. Muislamu akasimama akasema kuna majini wazuri wataenda mbinguni. Wataenda peponi. Sasa mimi vile nilisikia majini kuna wazuri, ndio nikakosa kushawishika na majini wazuri. Ndio nikaona imani hii ya Kiislamu kumbe naye ni mtihani.
pia naye ni mtihani.
Kwa hivyo sasa hawa wenye kuhubiria Waislamu ndio nikawa na wafuatilia, nikaona hawa ndio wanafuata Biblia na wanafuata ukweli.
Wanaweza kuwa watu wa ukweli.
Wanaweza kuwa watu wa ukweli. Kwa hivyo mimi nikajiunga na wao, ndio wakanibatiza. Naam.
Kwa hivyo ulipobatizwa ukaanza kufuatana na wao.
Nikaanza kufuatana na wao.
Kwa hivyo ulipokuwa mnafuatana na wao, Maana naelewa hiyo lugha ambayo unasema kufuatana na wao.
Naam.
Sio tu kufuatana nao uende usimame, mara nyingi ilikuwa lazima ubebe maspika.
Nilikuwa nawabebea maspika, nilikuwa nakuja kuja waya na wakuja kujia waya zao, na hivyo nilikuwa kama ninafanya kazi hapo wakati ambapo wanaendelea kuhubiri.
Kwa hivyo ulipenda kazi yao.
Nilipenda kazi yao.
Na ulijua ya kwamba utakuja kuwa mhubiri labda?
Sikuwa najua. Sikuwa najua. Lakini nilipoendelea nikajipata kumbe pia mimi nimeshakuwa mhubiri, kitu ambaye sikuwa nimepanga.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho ningependa pia msikilizaji uweze kujifundisha kutoka kwa Mwalimu Ndacha. Mungu anawajua watu walio wake, na walio wake ama watumishi wake sometime wanapitia hatua mbalimbali. Na mara nyingi kile ambacho kinaua watu wengi ama kinaua talent ya watu ambao wamechaguliwa na Mungu ama wamezaliwa ili wafanye kusudi la Mungu ni kwa sababu ya majivuno na kiburi na kujiinua. Lakini unaposikiliza kisa cha Mwalimu Ndacha, Yeye alipokubaliana na ujumbe na kaanza kufatana nao, utaona ya kwamba hakukuwa ni mtu mwenye kiburi wala mtu mwenye kujiinua. Maana kukunja kunja hizo waya na kubeba hizo spika, naelewa hiyo kazi sana mtumishi.
Ndio.
Lakini kumbe kupitia kwa hiyo unyenyekevu na kufanya hiyo kazi, Mungu aliona kabisa huyu mtu anafaa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo nao unayetufuatilia, inaweza kuwa wewe ni deacon wa kanisa, inaweza kuwa umepewa kazi yoyote katika kanisa, basi usidharau hiyo kazi na ukuwe mwaminifu katika hiyo kazi na usiwe mtu wa kulalamika. Hatimaye Mungu atatimiza lengo lake kwako, hata kama hautakuwa mtu mkubwa, lakini kuna kusudi ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo. Tunapoendelea mtumishi.
Naam.
Kwa hivyo ukaamini, ukafuatana nao, ukajipata unahubiri.
Ndio.
Sasa ilifikia wapi mkaweza kutengana na wao? Maana sasa ulipoanza kuhubiri naamini ya kwamba hamkuendelea kufuatana nao tena. Lazima ungejitegemea, lazima kungekuwa na watu ambao wanaweza wakakusupport, waone kazi yako. Kwanza kabisa umesema ukumbuke, ningeuliza hili swali, ilichukua miaka mingapi kukunja kunja mawaya na kufuatana fuatana nao, ingekuwa mzuri, lakini kwa sababu umesema huwezi kukumbuka, naamini ya kwamba ilifikia kipindi ukajitoa na ukaanza kuhubiri labda na watu ambao uliona ya kwamba wanafaa katika ministry hiyo ama kufanya kazi hiyo ya kuwahubiria Waislamu. Sasa hapo ningependa tuelezee, labda mlianza mkiwa ngapi, ulianza peke yako na process ilikuwa kuaje? Mlianza na spika ngapi? Karibu.
Kitu ya kwanza ni kastori karefu kwa sababu ilifikia wakati sasa ikawa mambo ni ngumu. Kwa hivyo wale tuliohubiri na wao kila mtu akaelekea kwao. Na ikawa unaitwa kwa mkutano moja, unakaa miezi 2, unaitwa mkutano mwingine.
Bila shaka hao ni Waadventista.
Ilikuwa ni mikutano yenye imeandaliwa na kanisa la SDA.
AMR kama sijakosea.
Kulikuwa na kikosi kinaitwa AMR. Sasa kanisa inaweza andaa mkutano, mnaitwa, mnaenda mnafanya, mnakaa miezi 2, mnaitwa ingine, mnaenda mnafanya. Sasa tukaitwa hivyo, lakini mimi nikaanza kufanya biashara. Nikaanza kuenda Isiri, nachukua nguo mpya, naenda kutangaza huko Western. Kwa sababu ya ile msukumo ambaye nilikuwa naye, nilikuwa naacha hizo nguo, alafu mimi naenda mkutano. Na nilikuwa nimeaminiwa sana na Wasomali, walikuwa wananipea mizigo yenye sijalipia, nikiuza na kuja nalipa.
Unalipa.
Sasa wale watu ambaye nilikuwa nafanya na wao kazi, hakuna mtu saa hii ni maskini. Wale nilikuwa nimeandika kazi.
Wale ulikuwa na wao.
Ni matajiri sana.
Kwa hivyo ulikuwa unawachia manguo, wanaenda kwa mahubiri.
Nilikuwa namaachia manguo, mimi naenda kuhubiri. Sasa walitumia hiyo mbinu na wakaweza
Kutajirika.
kutajirika. Kwa sababu mimi nilikuwa nachukua mizigo naleta na ninafungwa tu na ninaibiwa. Kwa hivyo wengi sasa hivi ni matajiri. Ni matajiri kabisa kabisa, si matajiri kidogo, matajiri kabisa. Sasa mimi kwa sababu ya ile wito huo, msukumo ulikuwa ndani wa kwenda kuhubiri, mimi niliendelea kuhubiri na nikafika mahali tukaenda tukaitwa kanisa moja la Kamombo. Hapa nilikuwa napigiwa. Kuna mahali tumeenda hapo tukavujavujua vitu. Juzi.
Hapo Kapsabet.
Hapo Kamombo ndio nilienda nikahubiri tukiwa na ndugu fulani huu wa sasa ni pastor huko Eldoret. Tukachangiwa spika mbili.
Hiyo wakati.
Spika mbili na mixer moja. Sasa tulianza na hiyo.
Nafikiri ya kwamba ulipotaja Kamombo, nafikiri huo mkutano mlikuwa na Kasina ama ulikuwa
Kamombo wakati huo tulikuwa na nani? Wakati huo tukukuwa na Kasina, tulikuwa na Onyango na mwingine anaitwa To.
Huyo Onyango mfupi.
Ule Onyango mfupi ule.
Oh, okay.
Kwa hivyo Kasina tumekuja kupatana na yeye baadaye.
Oh.
Baadaye kabisa ndio tumekuja kuona na Kasina. Sasa mwenye tumeanza na yeye na hizo spika mbili alikuwa ni huyo Onyango mfupi. Sasa tukaanza kusunguka kila siku kusunguka. Na ilikuwa ni shida kwa sababu kuna wakati ilikuwa inafika hatuna hata pesa ya kukula. Hata kwa nyumba nilikuwa wakati mwingine nimeacha bila chakula. Sasa nilikuwa nabidi napigia mtu namulilia, ananipea pesa ya kupea watoto. Wakati mwingine tunaenda, kama ulikuwa na kiatu ama ulikuwa na jacket yenye umenunua unaiuza.
Naiuza hiyo jacket.
Ndio uweze kupata nauli ya kwenda sehemu yenye unaenda kuhubiri.
Kwa hivyo tulipitia shida ngumu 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 sana.
Familia ya mke alikuchukulia aje hiyo wakati?
Mke alitoroka kwanza. Mke alienda, nilikuta kwa nyumba ameenda na kila kitu. Maana saa hiyo nilikuwa nakaa ka nyumba ka 300.
Ka single room.
Ka single room. Na bibi akakuja akaenda akaandikwa kazi mahali. Akaandikwa shilingi nafikiri ilikuwa 7,000. Sasa nilipata bibi hakuna. Ameenda. Na ameenda na watoto. Sasa ilikuwa ni shida ndugu yangu, hii kazi ya Mungu mahali imetoka ni mbali sana na tumegharamika. Tumegharamika mpaka mambo mengine ambaye hata ni kusema hata watu watashangaa. Sasa mimi kutoka hapo nikawa nimeanza kuhubiri. Kuhubiri bila kujua kitakachojiri. Nilihubiri kama mtu ambaye ana wazimu.
Baada ya bibi kwenda hukusema wacha nipumzike?
Hapana, nilimtafuta, nikamtafuta, nikatafuta, nikatafuta, mbinu zikakuwa ngumu. Sababu nilienda mpaka kumtafuta kwenye ameenda kufanya kazi hiyo, ameandikwa akakataa. Na akakuwa huko sasa ameenda akapatana na mtu mwingine, jamaa mwingine Mluhya, na akamuoa.
Huyo akawa ameenda hivyo.
Huyo akawa ameenda hivyo. Sasa mimi nikabaki nikiwa sina bibi na hata watoto wenyewe siwezi ona.
Kasema sasa wacha nikuwe wa Mungu.
Sasa nikawa wa Mungu.
Nifanyie Mungu kazi.
Sasa nikawa ninaendelea na mahubiri, nikaendelea na mahubiri. Na nikafika wakati sasa nikakuja kuhubiri Nakuru. Nakuru tukakuja tukaweka kikao kikubwa huko, tukahubiri sana Nakuru. Sasa huko Nakuru ndio tukafikiria kufungua mtandao wa YouTube. Kwa hivyo ilikuwa tukienda tukihubiri tunachukua na simu. Ukiangalia simu za picha za zamani zilikuwa zinainama hivi hivi.
Huwa naziona.
Zilikuwa mbaya sana.
Zile za zamani.
Za zamani.
Kwa hivyo Nakuru ndio mkawa na wazo la kufungua channel.
Kuna jamaa anaitwa Shivaji. Ndiye akawa na hiyo wazo.
Naona ni rafiki yako sana.
Sana sana. Hata ni Ako nominal tu bado.
Lakini amebaki nominal.
Lakini ni rafiki yangu. Sasa yeye ndiye hata mwenye kuifungua hiyo. Hii channel inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Ni yeye alifungua, hata hiyo jina ni yeye alipea. Si mimi. Ni yeye alipea hiyo jina. Sasa tukawa tunaanza kuweka mahubiri, mahubiri, watu wakaanza kujileta. Sasa wakawa wanasapoti Injili, wakawa wanasapoti Injili. Tukasunguka, tukasunguka, tukasunguka mpaka wakati tumekuja kupatana ndugu yangu. Ndivyo ilivyokuwa.
Hiyo ni safari ambaye mzungu anaweza sema it is amazing journey.
Ni safari ambaye mtu anaweza fikiri ni rahisi, lakini ina uzito wake.
Sana.
Hata siwezi kusema maneno hayo kwa undani sana.
Ni juu juu tu najua.
Lakini nimezungumzia kwa juu juu tu, mwelevu atajua. Naam.
Okay, asante. Sasa nikurudishe nyuma kwa watu ambao ulikuwa unawachia biashara zako. Na sasa hivi bado nafikiri unawajua.
Nawajua, nawajua.
Na mnaongea.
Na tunaongea.
Vile unavyoona wanavyoendelea, unasikiaje ndani ya moyo wako?
Kuna andiko moja linanipea, huwa linanipa moyo, lile la 38 mstari wa 9, kitabu kinaitwa Mwanzo. Ya kwamba kuna mtu ambaye aliambiwa ampe ndugu yake uzao kwa sababu alikuwa na mbegu. Ndugu yake alikuwa amekufa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka aende alale na bibi ya ndugu yake ampe uzao. Sasa ule jamaa wakati alipoona uzao huo hautakuwa wake, Biblia inasema akamwagia chini.
Akamwaga nje.
Akamwagia chini kwa sababu hakutaka kumpa nduguye mbegu. Sasa mimi siumii kwa sababu nasema hiyo mbegu Iliwasaidia.
iliwasaidia.
Kwa sababu sasa hivi ni watu ambaye wanajiendeleza vizuri na sidhani ya kwamba hata nikiwahitaji kwa msaada huwa wananyamaza. Huwa wanatoa msaada ambayo wanaweza kunisaidia nayo wakati niko na tatizo. Kwa hivyo bado wako sawa na wanaendelea vizuri na siumii na sijuti.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho nafikiri ya kwamba labda Mungu alipanga iwe hivyo.
Mungu alipanga hivyo kwa sababu hata wakati mimi nilikuwa nafanya kazi hiyo nilikuwa na mapesa mengi tu sana, lakini nilikuwa sina amani. Wakati nilipoanza kuhubiri na kufocus na mahubiri ndio nilitulia mawazo na nikapata Nimezunguka sana Deme.
Kaanza kuwa na amani.
Hakuna mahali nadhani Western mpaka Lodwar sijapeleka soko vitu. Nimezunguka sana lakini sikupata amani. Amani nilipata wakati ambapo nilifocus na kuhubiri.
Labda nikuhimize wewe ambaye unafanya kazi ya Mungu na wewe ambaye hufanyi kazi ya Mungu, lakini labda uko na kitu ambacho unafanya, unaachia watu ama umenyang'anywa na mtu, usiwe na moyo wa kulipiza kisasi. Mungu hafanyi kazi na watu wanaolipiza kisasi.
Bali wewe kuwa mweupe na usiwakasirikie. Naamini ya kwamba Mungu atafungua mibaraka na baadaye Mungu atawaguza wale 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 tu wakuje wakusaidie baadaye. Hawa watu tu ambao wanakutendea mabaya, ambao wanakunenea vibaya ama wanakuzungumzia jambo lolote mbaya, wewe usijaribu kurudisha jambo lolote kwao, bali waachie Mungu. Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Mtumishi Ndacha hakujua kama anaweza fikia mahali kama hapa. Kama angeamua afanya maamuzi wakati huo, labda kupelekana kotini ama kupelekana wapi, unaona ungepoteza bado pesa mingi na bado wangekushinda labda kesi. Maana ulikuwa umeanza mahubiri na hata huna pesa. Lakini uliamua ukamwachia Mungu na baadaye Mungu akawaguza huko mahali walipo mpaka wa leo umesema ya kwamba wakuache. Mungu apewe sifa kwa hilo. Sasa tunapokuja kwa ili swala la pili, umeingia kwa Waadventista, umeanza kuhubiria Waislamu especially. Nafikiri zamani hizo MR ilikuwa ni kudeal na mambo na Uislamu. Nafikiri ya kwamba ilikuwa mnamaliza mkutano saa 12, saa 1. Baadaye ujumbe ukawa advanced. Hapo nyuma nafikiri mlikuwa mnamaliza saa 12, saa 1. Mlifikiria nini mpaka mkaanza kutoa unabii kwa njia ya projector jioni na kutengeleza charts? Maana katika MR hapo nyuma mimi nimejaribu kufuatilia, walikuwa wanamaliza mapema mikutano yao, na pia katika kanisa la Waadventista ilikuwa unabii umepigwa marufuku kuhubiriwa nje. Sijui nini kiliwasukuma ama ilikuwa kuwaje mpaka mkaanza kuhubiri nje unabii?
Sasa ule mtu ambaye alileta hilo jambo alikuwa ni Kasina. Kasina ndiye alileta hilo jambo na ni kama alikuwa amejifundisha kwa Onyango. Sasa Kasina alipoleta hilo jambo tukawa tulianzia sijui na projector. Kuna kakitu hapo tulianza tu na Kasina.
Naona nakumbuka video moja mkiwa Nakuru. Kuna tukateni tudogo tudogo tulikuwa na wanyama hivi mlikuwa mmehang.
Ni hiyo, ni hapo, ni hapo, ni hiyo.
Hapo ndio mlianzia.
Tulianzia hapo. Tulianzia hapo ya hiyo tu vitu Kasina hata ni yeye mwenyewe alichora.
Alichora wanyama.
Ni yeye mwenyewe alichora mwenyewe. Alafu tulikuwa tunaweka kwa kamba, tunafunga funga hivi.
Tunaweka pegs.
Tunaweka peg.
Yeah, nimekumbuka.
Ni hapo ilianzia hapo. Alafu sasa vile tulihubiri hivyo, kuna watu wengi waliona injili inaendelea imekuwa injili mzuri. Wakaanza kutusapoti, wakatununulia projector. Sasa tukaendelea sasa kupanuka. Tukaendelea kuitwa makanisa huku na huku na huku. Sasa tukawa watu ambaye sasa tuko busy full time.
Kwa hivyo Kasina ndiye alikuja na hiyo idea ya kufundisha nje.
Ni Kasina, ni Kasina. Ni Kasina, ni Kasina.
Wachungaji wa SDA wako
Hawako. Sasa sisi tulikuwa hatuwezi kudhibitika.
Maana mlitoka kivyenu.
Sisi tulikuwa tunatoka kivyetu. Kwa hivyo hakuna pastor alikuja kutuambia tusifanye hivi. Walijaribu wakashindwa. Walijaribu.
Kwa hivyo walijaribu.
Walijaribu kutuzuia ikashindikana.
Mungu atukuzwe. Maana kwa hiyo sehemu ya unabii pia ni kazi kubwa ambayo imeweza kufungua watu macho sana. Na Kasina bado tunamwombea Mungu. Kwamba tunampenda.
Atakuja tu. Atakuja tu ni vile nilisikia kama anaongea kama ameshafuga akili kusema ya kwamba niko hapo na niko hapo na siwezi toka hapo. Sasa hiyo ni kuwa wewe si mtu unatafuta ukweli.
Nilimuona akionyesha logo ya SDA akasema mimi ni wa hapa.
Sasa hiyo sasa itakikani hivyo.
Amevaa t-shirt.
Na ikitakana uweke wazi akili zako ya kwamba unaweza ukajua kitu kingine ambaye hujui. Lakini kusema niko tu hapa hapa, sasa labda wewe ni wa dhehebu au utafuti Mungu.
Lakini kuna wakati alikuwa amekubali hiyo ujumbe wakiwa na Onyango wakapeleka peleka kwa muda.
Kuna ka history hapo. Ni vile
Sasa hapo tutatafuta Onyango.
Kuna ka history hapo.
Tumkalishe chini tuone nini ili happen.
Kuna kakitu hapo hapo, hapo kuna kama neno hapo. Lakini tutakaongea baadaye.
Lakini tumuzidi kumwombea, ni ndugu yetu tunampenda. Kuna mtu anakuchukia.
Hapana.
Wakati wako ukifika wa kuelewa ukweli, mlango uko wazi. Na mmefanya na Kasina kazi kubwa.
Kasina tumefanya naye sana.
Haswa kama video yenye imekutoa sana. Unapoangalia yenye iko na viewers wengi sana. Kasina akiwa msomaji pale nafikiri ilikuwa ni Marsabit ile ya Sabato.
Ilikuwa ni Kapsabet.
Kapsabet.
Ni Kapsabet.
Hapo nafikiri ndio mlijulikana pakubwa East Africa, na ni video ambayo bado ina trend mpaka wa leo.
Ndio.
Kwa hivyo ni ndugu ambaye bado Ako katika moyo wako.
Ni wa maana hata tunaongea na yeye tu vizuri tu. Kasina hatuna shida na yeye. Ananipigia simu tunaongea. Lakini kila ambaye hatujafikiana ni swala la kutoka kwa SDA ya mfumo.
SDA. Wakati utafika.
Wakati utafika.
Kwa hivyo sisi hatuna kinyongo. Naamini ya kwamba ndani ya moyo wako bado nampenda.
Mimi nampenda.
Na huna kinyongo.
Hata yeye anajua. Nadhani ya kwamba hata kama anaongea, nafikiri zangu labda aongee kama amejificha kwa sababu anajua sitaki kusema mambo mengi. Naam.
Okay, asante. Katika harakati ya kuhubiria Waislamu tumeona wamefanya pale Eastleigh, ukavuka mipaka kwenda Tanzania na sehemu ambayo hujafika labda ni Uganda, na kwa sababu ya lugha. Sasa sasa labda nikiuliza swali, ukihitajika uende sehemu ambayo ni nje ya East Africa uhubiri kwa lugha ya Kiswahili tu, labda kuwe na mkalimani, je, unaweza enda?
Sasa saa hii ndugu yangu, ninataka niwaachie sasa nafasi. Mimi nasikia nimechoka na nataka nipumzike. Kusema ukweli Deme, mimi nadhani ya kwamba inawezekana hii mkutano unaona tunafanya na wewe hapa iwe yangu ya mwisho. Inaweza kuwa yangu ya mwisho na niwatakie baraka. Unajua kuna baraka ziko kwa watumishi. Kwa mfano wewe Deme, nimehubiri na nikikuona hivi na macho.
Tulipopatana pale Eastleigh.
Tulipopatana pale Eastleigh. Na sasa hivi wakati ambapo mimi naweza niondoka, unaweza ukachukua ile mkondo.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi naweza kuwekelea mkono na niseme ya kwamba kile ambacho nilikuwa nifanye ninakubali ukifanye. Sasa mimi saa hii labda mniulizage tufanye nini hapa, tufanye nini hapa, hiyo nitapatikana.
Ukuwe kama advisor.
Nikuwe kama advisor. Lakini sasa nataka nitulie, niweze kufanya mambo mengine ambayo yatakuwa ya msaada tena kwa watu wengine.
Lakini naamini ya kwamba hata kama utatulia, nafikiria ya kwamba utatulia mwezi ukaisha ama miezi 3 bila kufika uwanjani.
Nafikiri saa hii unajua kwa mfano saa hii nikichukua ile kasimu kangu hapo kama vile umekuwa umekuja kunitembelea, si umesikia nikitoa video.
Video.
Sasa hiyo si ihitaji hata nipande gari niende mahali. Hiyo nitakuwa natoa peke yangu kwa nyumba. Sasa ile kitu ambaye pengine inaweza kufanya niende, pengine sasa kuwe na watu ambao Wanahitaji sana, yani kuna uhitaji mkubwa sana ambao naweza enda.
wanakuhitaji.
Lakini kwa hii mikutano ingine ninataka niwaachie.
Lakini nimejaribu kukaa chini pia nikafikiria kuhusiana na mijadala. Nafikiri ilianza miaka ya 1980. Na tunapopiga mahesabu mpaka sasa hivi naona imefikisha miaka 46. 46 years. Huwa najaribu kulinganisha na hekalu ambayo ilijengwa 46 years.
Ndio.
Na nikaona kweli Ukristo imejulikana na umejengeka kwa hiyo miaka. Kwa sasa unapoangalia Uislamu watu wamedidimia. Hakuna watu wa kujiinua.
Hakuna nguvu sasa tena.
Saa zingine huwa nakaa naangalia naona labda Mungu anataka Wakristo wachukue mkondo mwingine. Hiyo journey ya 46 years nafikiri imetosha.
Imetosha.
Hakuna mahali Waislamu na Wakristo wanaweza ama Waislamu wanaweza wakainuka tena kusimama. Pia walimu ni wengi. Unapoangalia hata kwenye mitandao, iwe ni London, iwe wapi, Waislamu wanashambuliwa vilivyo na wametulia.
Walimu ni wengi.
Kile ambacho ningependa kusema kwa sababu ya kufanya hiyo analysis, pia tunaelekea katika historia kufunga ulimwengu. Nikajaribu kuconclude na ninavyosoma maandiko, nikaonelea hivi ya kwamba Mungu anataka pia Wakristo hawa hawa ambao walikuwa wakifurahia mikutano ya nje waweze kuelewa ujumbe wao. Maana kwa hii miaka hii 46 bado kulikuwa na Wakristo ambao ni mashabiki. Walikuwa wanafurahia kushika mic, wengine wanafurahia tu kwa sababu tumeshinda Waislamu. Lakini wao wenyewe hawajaelewa imani yao. Kwa hivyo mimi naona hiki kitu ambacho Mungu ameruhusu kunyamazisha Waislamu na Uislamu kutulia, anataka Wakristo wajioji. Nilikaa chini nikafikiria jambo hilo sana. Na kwa kweli Unapoangalia baada ya mijadala kushuka na Waislamu kutulia, tunaona debate zikaingia kwa Wakristo kwa wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo mimi naona hilo jambo ni kama Mungu alikuwa amepanga liwe hivyo.
Liwe hivyo, ni kweli.
Na hivyo ndio litakuwa.
Yeah.
Na kwa sasa hata kama mijadala itakuwa ni sehemu ndogo sana, percentage ndogo sana.
Ni kweli kabisa. Hata zamani ukiandika somo kwenye Facebook, Waislamu walikuwa wengi sana. Saa hii naweka na unapata hakuna.
Saa hii wametulia, wengine wameelewa.
Unaweka mkutano unasoma Korani, hakuna Muislamu. Kwa hivyo hiyo mission ya Waislamu nafikiri hatuwezi kuulizwa. Tumenawa na hatuwezi kuulizwa kuhusu Waislamu.
Tumenawa mikono.
Sasa labda sasa turudi katika hapa nyumbani.
Hapa nyumbani.
Sasa tuanze kuulizana kuhusu masuala ya utatu, masuala ya Sabato, masuala mengine yanayohusiana na Biblia.
Yanayohusiana nyumbani.
Ndio.
Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka kabisa kabla hii ulimwengu ifikie mwisho wake. Hiyo ndio focus ambayo Mungu anataka watu waweze kuelewa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Nafikiri ya kwamba umeweza kufahamu historia ya mtumishi Ndacha. Amekuwa ni mtu wa msaada sana hata kwangu binafsi. Na kwa baadhi ya wahubiri wengi amekuwa msaada sana. Kwa hivyo tuzidi kumwombea na tuzidi kumtakia laheri anapopumzika. Anapopumzika. Lakini kile ambacho mimi najua hautapumzika milele. Ukiwa mhubiri.
Naomba Mungu anijalie barabara ingine. Naomba Mungu anipe huduma ya saburi ingine, niendeleze hiyo. Sababu huduma katika nyumba ya Mungu iko mingi.
Ni kubwa.
Na kwa sababu hii nimeifanya kwa moyo kabisa kabisa kabisa, nimefanya kwa moyo na kujitolea. Hata kama ni kwa kufa nilikuwa tayari. Lakini sasa mimi nasikia kama nimechoka. Nataka kutumusika.
Kuna pia medical missionaries. Tunaambiwa na Roho Nabii ya kwamba it is the right hand of God.
Na ni hapo mimi naelekea sasa.
Kwa hivyo nataka ukue kwa hiyo sekta.
Nataka kuwa kwa hiyo sekta kwa sababu nimekuja nikagundua ya kwamba watu wengi wanalia kwa sababu ya magonjwa. Magonjwa ambayo yanaweza yakapona. Lakini wamewekwa ubaridi, wamewekwa wasiwasi. Watu wanaendelea kukufa ovyo ovyo kabla hata hawajamjua Mungu. Sasa mimi nataka kutumia mbinu na Mungu amenijalia pakubwa. Sasa hii nikianza kueleza watu ambao wanaweza simama hapa Deme waseme ya kwamba nilikuwa sina afya ya hii kitu na nimefanyiwa hii na dasha. Unajua watu wanaweza dharau. Hata wakati nilipokuwa ninahubiri watu walikuwa wananidharau.
Wanadharau hiyo
Wanasema hata Kiswahili sijui. Lakini bado niliendelea na nikahitimu na nikaendelea mpaka nasikizwa na watu wengi. Lakini bado hata hapa najua kuna watu wanadharau. Kuna watu wanaona ya kwamba sifai kufanya hiyo. Lakini sitakosa kufanya kwa sababu nasikia huo ndio wito wangu saa hii. Sasa mimi nitaelekea hiyo barabara, hiyo barabara kama kuna nini barabara hiyo nitapambana mpaka ifike mahali ambapo nimefaulu. Si ati nitarudi nyuma Deme. Hata kwa sababu mtu fulani ameongea pale ama akasema hivi. Bora tu Deme nitakupata na homa. Nikwambie Deme tumia hii na hii upone homa. Na kweli upone homa na nituongee na yeye maneno ya Mungu. Hapo sibaduki Deme.
Mungu akuongoze katika hilo, hata mimi nakutakia la heri.
Amen, amen.
Naamini ya kwamba Mungu ako na kusudi kwa kila jambo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unapoona kitu kinakusukuma ndani ya moyo, basi Mungu ameshawishi ufanye hiyo jambo. Kwa hivyo usirudi nyuma.
Iko kabisa. Ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo.
Hapo mimi nakuunga mkono 100%.
Ni hiyo kabisa. Saa hii kuna ugonjwa unaitwa hemorrhoid. Hemorrhoid ni watu wengi sana wanateseka naye.
Kabisa.
Na hemorrhoid haichagui kama mtu ni Muislamu ama ni Mkristo. Lakini mtu ambaye ameteseka na hemorrhoid hata awe Muislamu, si ataniambia ni mtibu.
Kabisa.
Na mimi kwa siku 10 nitakuwa nimemalizana na hemorrhoid.
Siku 10.
Na mimi nilikuwa na hemorrhoid na nilipelekwa mpaka theater. Hakuna mtu aliyenitibu wakati naenda theater. Wakati nilipo tafuta mtu fulani kutoka Tanzania akanipea dawa yenye nilikalia, hiyo ndio ilinisaidia mpaka wa leo. Na sasa mimi sasa hivi nikimtibu mtu hemorrhoid anapona. Mtu ambaye ako na vidonda vya tumbo anapona. Na ninahakikisha kabisa amepona. Sasa ni kitu gani kitaweza kunifanya nirudi nyuma? Na saa hii serikali ya Kenya itanipea barua namna hii yenye nasema ya kwamba hata wewe dada tumekubali enda. Kwa hivyo hakuna hata askari atakuja kuniambia ati sifai kufanya kwa sababu nitakuwa nimehitimu kufanya hiyo.
Na hata Roho Nabii nakubali. Nasema kama wewe ni mhubiri na hujui mambo na afya, Ama Simple Remedies, wewe hufai kuwa mhubiri.
Sasa nikuulize Deme, nisome vitabu hizo za Qurani nimesoma, nishindwe vitabu vidogo hizo za afya?
Ah, huwezi shindwa.
Hizo vitabu za afya si nitamalizana nazo tu hivi karibuni. Na ni Mungu, kwa sababu Mungu anasema anatumia vitu dhaifu vya dunia aibishe wenye hekima. Watu ambao wanadhani ya kwamba wanajua sana wataibishwa kwa sababu wataona mimi ni mtu ambaye hawezi, lakini nitaweza na nitawaprove. Si ati ya kwamba nitasema tu na mdomo, nitakuwa na waprove ya kwamba imefanyika. Sawa sawa. Kwa hivyo Mungu anijalie huko mbele.
Hapo mimi niko na wewe 100%.
Ninaoelekea. Asante sana.
Tukipatana labda kama Nairobi na kwa masiku ambazo zitakuja huko mbele, Mungu atakapotujalia uhai.
Naam, naam. Amina.
Kwa hivyo tutakuwa tunafanya labda clip ya ugonjwa fulani, tunafanya
Tunafanya ukilipe ugonjwa fulani, ugonjwa fulani, ugonjwa fulani. Nitazichambua.
hizo zote.
Naam.
Hata kama tutakuwa tunaita daktari mmoja, mnakaa hapo, tunafanya mahojiano, maana kwa kweli ulimwengu watu ni wagonjwa. Hakuna haja uhubirie watu ambao ni wagonjwa ama wakuje wakiwa wagonjwa wakufe wakiwa kanisani.
Unajua Deme, inafika wakati ya kwamba tuweke mada mbili. Yaani tuweke
Madhehebu.
madhehebu mawili, jukwaa mbili, makundi mawili.
Makundi mawili.
Kuna jukwaa ambalo lilikuwa ni la manabii wa uongo na kuna jukwaa la Mungu wa kweli.
Kabisa.
Halikukuwa la theory, ni practical. Tuko pamoja?
Kabisa.
Leo mtu ambaye ako na pressure ama mtu ambaye ako na ugonjwa wa kisukari anaenda hospitali anakatwa mguu. Tuko pamoja? Alafu mimi ninayeonekana mjinga ninatibu huyo mtu, anapona hiyo sukari na anapona kidonda yake ya mguu sikati. Sasa ule mtu anaonekana ni profesa anakata mguu na mimi nakutibu mpaka unapona.
Mguu inapona.
Sasa nani profesa hapo? Kwa hivyo ile kitu tutakuja tufanye ni ya kwamba tutakuja tuweke mgonjwa hapo. Tuseme ya kwamba huyu mtu ni mgonjwa na ule ni mgonjwa. Tuone ni wapi Mungu anafanya kazi.
Kabisa.
Naam, naam.
Kabisa. Basi wale wanaotufuatilia Biblia Nuru ya Dunia na Warning Voice of the Last Days. Kama uko na mgonjwa sehemu yoyote ile, mgonjwa wa arthritis, hemorrhoids na ugonjwa wa kisukari, hakikisha ya kwamba umempigia mtumishi Ndacha. Pata ushauri kutoka kwake na dawa kutoka kwake, na amini ya kwamba utaweza kusaidika na mgonjwa ataweza kupona.
Naam.
Labda swali la mwisho tunapotoka hapo. Tumekuja tukajitenga na SDA.
Mfumo.
Mfumo wa SDA baada ya wao kuingiza vitu ambavyo labda
Si za Biblia.
Si za Biblia. Kuna madai fulani nilipata kwenye mtandao. Mtu ameenda kwa page ya Ted Wilson, vile mlikuwa mnahojiana na yeye kwa hiyo page, alafu chini akaandika shida ilikuwa ni pesa ndio katoka SDA, au kuwa unalipwa. Ni kweli ulipokuwa unafanya huduma ya Uislamu, wale wachungaji wa SDA walikupokea kama mtumishi wao wakakuweka kwenye kikapu cha zaka, ama kulikuwa kwaje?
Kwanza, kitu ya kwanza, mimi nikiwa SDA niliandikwa, nilikuwa napewa shilingi 10,000 na ninatoa zaka 1,000, kwa hivyo nilikuwa nabaki na 9,000 zenye nilikuwa nalipwa.
9.
Sawa eh? Na hakuna mahali ambapo tuliulizana na SDA kuhusu pesa. Kwa sababu mimi nilipowachana na hiyo kazi ya ofisi, maana niliwacha mimi mwenyewe. Nikasema ya kwamba sitaweza kufanya kazi hapa kwa sababu hapa inanifunga katika territory. Siwezi enda territory nyingine kwa sababu ukiandikwa na conference fulani huwezi toka hapo.
Unazungukia hapo.
Ukitoka hapo ni kesi. Kwa hivyo mimi nikaresign, nikasema kwamba sitaki hiyo kazi, peeni mtu mwingine.
Mwingine.
Lakini sasa kuna watu walitoka General Conference wakaja mpaka nyumbani kwangu kunihoji kama vile unavyonihoji. Waliponihoji ndio wakaenda wakapost huko kwa Ted Wilson. Sasa wakati huo wanapost kwa Ted Wilson, niko na watu wengi sana ambaye wananisupport.
Hiyo wakati.
Watu wenye wananitumia pesa. Watu ambaye wako tayari mahali popote naenda tuende na wao. Nakwambia ndugu yangu, kama ni pesa singetoka SDA. Kwa sababu huko ndio zilikuwa. Mimi kutoka SDA pesa ziliisha. Kutoka SDA nilikosa pesa.
Kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wananisapoti walikuwa wa SDA.
Kwa hivyo kama ungekuwa unapenda pesa, Kwa hivyo hayo madai ya yule mtu anasema uongo.
Singetoka SDA. Hiyo ni uongo, huyo ni mtu wa uongo. Mimi nakwambia na Mungu ni shahidi yangu ya kwamba singetoka SDA kama ni pesa ningetafuta. Kwa sababu huko ndio pesa zilikuwa. Na nilikuwa na watu wengi sana wenye pesa ambaye walikuwa wananisapoti. Wakati niliposema SDA imeasi, waka withdraw.
Nakumbuka wakati mlipofanya mkutano pale Nairobi, pale Riverside pale chini. Nafikiri mlikombolewa nyumba mzuri Hiyo wakati mlikuwa na watu ambao walikuwa wanalipa nyumba.
kabisa kabisa. Walikuwa wanalipa nyumba.
Na walikuwa wanalipa pesa mingi hiyo nyumba. Mpaka hiyo pesa inakuuma na
Kabisa. Hata nilikuwa naona kama wanipe hiyo pesa niende ya ile yangu ya pembeni, lakini kama ni kutunzwa, kama ni kupendwa, kama ni kuangaliwa, siwezi kuongea SDA kwa ubaya, maana walinipenda na walinitunza kweli kweli. Unaona? Sasa hii hata ndio nataabika. Sasa hii nataabika kweli.
Kabisa.
Nataabika, wacha nikwambie Deme, nataabika saa hii. Kwa sababu mimi hii simu yangu saa hii atupate mtu ameweka hapo pesa. Ni mtu mmoja tu ambaye anaweka shilingi 100 100 100 100 kila siku. Sasa wengine ni bahati mzuri unapata mtu mmoja.
Ameweka 500.
Lakini wakati huo nilikuwa nikitoka mkutano huu nimeenda mwingine, nikitoka huu nimeenda mwingine, nikitoka huu nimeenda mwingine. Unakumbuka nikifanya mpaka mkutano Tanzania? Hiyo mikutano yote nilikuwa nafanya kwa gharama za watu tu individual. Saa hii niambie nikafanya mkutano Tanzania nitaweza?
Itakuwa ni gharama.
Wacha hata mahali popote, hata hapa bila kwenda nje. Kuna ni wapi nitaweza kufanya mkutano saa hii? Nitafanya nini? Ile pesa na kidogo napata zini ya watoto yangu. Si unaona? Si hata hapo ulikuwa unataka nikuje nifanye mkutano. Ningekuja bila kuniwekea gari mafuta. Lakini ile wakati hata singehitaji pesa yako.
Ungekuja tu.
Ningekuja tu. Kwa sababu nilikuwa na pesa. Saa hii usiponiwekea pesa mafuta na unipee pesa ya kukula kwangu, mimi sikuji. Kwa sababu sasa nitakujaje na sina kitu ya kwenda. Nafikiri umenielewa.
Asante.
Naam, swali lingine.
Kwa hivyo hao wanaopeleka hiyo nafikiri ni madai ya uongo.
Ni madai ya uongo. Unajua mtu mwenye anaumia, unajua afadhali wani face kuliko kuniwekelea. Unajua wameniwekelea mambo mengi lakini sijibu. Vitu ambavyo ni vya kuwekelewa mimi sijibu. Na waangalia tu na wachekelea.
Okay, asante. Kwa kweli mimi nakumbuka hiyo wakati ulikuwa na maisha mazuri sana.
Sana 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 sana. Sana sana sana.
Mpaka ilikuwa naweza ukaweka msomaji vizuri.
Kabisa kabisa.
Bila kulalamika.
Si unaona sasa hata nilishindwa.
Saa hii
Saa hii nitaweka mtu hapo hata ananisomea nimpe nini? Siwezi.
Okay. Kile ambacho nafikiri ambacho watu hawaelewi, labda ungewaambia kwa leo nini kilifanywa ukatoka SDA.
Kwanza kuna kitu kingine ambayo inaendelea na watu ambao hawaelewi. Wakati niliposema ya kwamba nitaenda mahakamani na niweze kupeleka Qur'ani kwa mahakama.
Qur'ani.
Mimi sipeleki kwani Qur'ani ni mtu? Kuna mtu ninastaki?
Hakuna.
Lakini mibari ama jukwaa hilo la mahakama naweza kulitumia na watu wengi wakasikia. Unaona? Watu wengi wakasikia wabaya huwezi kuwafikia.
Kuwafikia.
Kwa hivyo mimi natumia jukwaa la mahakama kuhubiri.
Kuhubiri.
Si ati nimeenda hapo nikafuge mtu. Eti ati kustaki mtu.
Mtu.
Hapana. Mimi naenda kuhubiri injili kwa hiyo jukwaa.
Maana hata mwenye alipewa hiyo Qur'an nafikiri ni marehemu.
Ako wapi?
Huwezi staki marehemu.
Siwezi kustaki ati mtu ambaye hayuko. Mimi ile kitu nataka ni kutafuta jukwaa lenye liko na watu wengi watasikia. Si ati kwamba kuna mtu naenda kustaki afungwe. Hapana, watu wanatakana kuelewa hiyo. Sasa kuja katika habari ya kutoka kwenye SDA. Na mimi siwezi rudi SDA. Siwezi rudi SDA kwa sababu SDA haiwezi badilika.
Kabisa.
Itaendelea kuharibika badala ya kubadilika. SDA nilipopata ya kwamba Mungu ambaye anaabudiwa Katoliki ndiye Mungu anaabudiwa SDA. Na nikathibitisha ni kweli. Na nikapata ya kwamba mpaka vitabu vyao wameandika, wameadopti fundisho la utatu kutoka Katoliki, wakaleta SDA. Na SD, na Katoliki ndio Babeli, wana Mungu wa Babeli. Ndio mimi nikatoka na vilago vyangu vyote. Sikujali kama nitakosa pesa, sikujali kama marafiki wataniacha. Mimi nilitoka hivyo hivyo. Marafiki wengi tulikuwa na wao, hata saa hizi wengine hawaniongeleshi.
Kuna kikundi mlikuwa nacho kikubwa wakati mnaanza BNB TV.
Si ndio? Hata kingine hata Kasina amekuja kufikiria kwamba ameenda nacho hiyo vikundi.
Kulikuwa na baadhi ya madaktari.
Sasa hata sitaki kuongea mambo na Kasina, lakini nilikuwa na vikundi ambavyo hata kama video itakuwa itaenda, watajua kwamba kweli tulikuwa na wao kwa vikundi.
Kabisa.
Unaona eh? Lakini wengine wameniwekea makashifa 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 mpaka wameingia mpaka kwa bedroom yangu.
Kutaka kujua kwamba ninalalia kitambaa gani na ninalala kwenye kitanda kia rangi gani. Unaona eh?
Wanatafuta sababu.
Wanatafuta sababu. Lakini wacha niwaambie, mtafute sababu. Hata bila mimi kunijibu ya kwamba huyu Mungu wa utatu aliitoka kwa Katoliki akaja kwa SDA kwa nini? Hata useme niko na bibi 100 ni wangu. Kwa sababu si wa mtu.
Kabisa.
Kama niko na bibi 100 si ni wangu. Sasa kuwa mimi na bibi 100 itafanya utatu ikuwe ya Mungu?
Hapa haiwezi.
Sasa watu waache kuingia kwenye vichaka vya kutafuta masababu. Mimi niko na bibi moja anayekubalika na Mungu na anayekubalika na serikali ya Kenya.
Kabisa.
Unaona? Na sioni, sijasikia bibi yangu akilalamika ati niko na bibi. Sasa mimi nashangaa mtu wako huko nje atanakuja kulalamika na bibi yangu yenye niko naye hajalalamika. Si huoni hiyo ni matatizo?
Hiyo ni sababu tu. Unajua shetani huwa anajaribu kutafuta sababu wakati ameona ameshinda kuangusha mtu wa Mungu. Nafikiri hiyo ni madai ni ya uongo tu. Maana tumekaa nawe kwa muda na tunakujua. Tunaelewa kila details zako.
Na kwangu hakunaga siri dame. Hata kama ni kasina anakuja kwangu. Onyango huyo mfupi anakuja kwangu. Nani anakuja kwangu? Ni jambo gani la siri nimeliweka? Hamna.
Hakuna. Kwa hivyo hiyo ni mambo tu ya uongo. Kwa hivyo kilichokufanya utoke SDA ni mafundisho.
Ni fundisho kwanza la utatu. Mingine yote mimi hata sihusiki. Lakini fundisho la Mungu. Nikajua kweli Mungu amebadilishwa, ni Mungu wa uongo anaabudiwa kwa SDA. Hata ufanye nini siwezi rudi. Siwezi.
Okay, asante. Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Nakushukuru pia na wewe mtazamaji wetu kwa muda wako. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia. Naamini ya kwamba ushuhuda huu utakujenga na Mungu ataendelea kutuinua kwa pamoja tutakapokuwa tunafanya kazi yake kwa msaada wake, pia kwa maelekezo yake. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema.
Amina.
Waambie jambo la mwisho tunapomalizia.
Haya, Mungu awabariki watu wa Mungu. Mimi nimefanya kazi ambayo Mungu angetaka niweze kuifanya kwa moyo, kwa njia zozote. Wale wote ambaye mmekuwa mkinisapoti kwa maombi, kwa pesa yako yenye umenitumia kwa kusapoti, Mungu akubariki. Ninaelekea katika mwelekeo mwingine. Lakini nimeweka mikono yangu kwa hawa watumishi ya kwamba kwenye wanaenda Mungu akuwe na wao, awape hoja za msingi, hoja za nguvu, wabomoe kila ngome ya yule mwovu shetani, lakini bado tuko na tutaendelea kuwasiliana.
Okay, asante.
Asante.
Haya, Mungu awabariki sana. Tupatane katika kipindi kingine, Mungu akitujalia neema.
Amina.
Amina.
Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli.